Nimeona kwenye changamoto nyingi hapa mmesema. Niwapongeze kwa miradi hii yenu mlioanzisha. Nimeona kwa miradi nyingi, lakini mkaja na changamoto moja, nyumba ya katibu wa UWT. Tulikubaliana siku pale ofisini tupate muda wa kwenda kuiona. Sikupata. Kila katibu amekuja kama mara mbili. Anakuja anakuta anapanda gari naenda kwenye ziara, anapanda gari naenda kwenda kwenye shughuli nyingine. Lakini mimi natamani tufanye jambo. Na najua mmeshafika kwenye lenta. Kwa hiyo hapa inahitajika nondo, inahitajika sementi, inahitajika kokoto. Sijaona mimi nyumba. Ningekuwa nimeona ramani hapa ningesema niseme nini? Sasa sijui mnanishauri niseme nini. Mwenyekiti, ningeona hata nyumba nikiona naweza nikasema jambo ambalo kimsingi mkitoka na nyie baraza mkitoka hapa naweza kwenda kutembelea, muangalie nyumba ya katibu wenu, ni ya kwenu, jasho lenu. Mnapiga picha pale, mnaenda na kaburu anapiga picha, alafu tunasambaza. Ni nyumba namba ngapi? Muonesha kama ndani. Mimi nilikuwa nafikiri hii nyumba ili sikae vizuri tufunge lenta. Mimi nitawaletea sementi mifuko 40, nitawaletea nondo 40. Mifuko 40 ya sementi na nondo 40. Katibu utaniambia ni shilingi ngapi? Na hapa nitaacha 500,000 ili uanze kupeleka vifaa kule. Ili tufunge lenta, halafu tujipange tuone jinsi gani tutafanyaje. Unapomtengenezea katibu mazingira mazuri ya kuishi, naye atakuwa na hali ile ya kuendesha jumuiya. Sasa wewe unapanga, ikifika mwisho wa mwezi hicho kihela tena unachopewa unalipa kodi. Mimi niwaombe baraza, hata nyinyi mkitoa hata kwenye zile kile kibosha ambayo najua pamoja na hii michakato kuna wengine watakuja kuwapitia pitia na nini. Si tunajuana sisi wana sehemu. Mkatoa 500 500, Monduli oye! Mkaenda pale mkapiga picha, mkapiga wimbo wenu pale, mnazunguka namna hii, 5,000 5,000 inanunua simenti 6, inanunua mbao, makazi inaendelea. Si ndio akina mama? Kama mna amani fanyeni hebu hivi. Akina mama oye! Akina mama safi, UWT oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tufunge lenta hiyo. Tufunge lenta tumalize, tuone jinsi ya kukamilisha hilo jambo. Mimi niwaombe wana Monduli tuendelee kuwa na umoja. Tuendelee kuwa na kupendana. Tuchukuliane. Tuelekezane. Ukiona kuna mahali mwenyekiti wa halmashauri nimeenda tofauti, niiteni niambie wewe ni kiongozi wetu ngazi ya wilaya, hapa unakosea. Madiwani mkiona kama mnataka kuzungumza na madiwani wa kwenu wa kata, niambie mwenyekiti, sisi tunataka waletee madiwani hapa na tunataka tuwaambie, wakitusaidia hatutakuwa na ugumu kwenye uchaguzi wa serikali ya vijiji. Lakini kwa sababu labda mnabebeana, mnachukua, hebu jamani, mimi niwaombe tuchukuliane, sisi wote ni binadamu.
Tumefanikiwa pia kuanza ujenzi na kufikia kimo cha kufunga renta nyumba ya katibu wa UWT. Ndugu mgeni rasmi, changamoto. Tunazo changamoto kama ifuatavyo: wanachama kuto kulipa ada, pia kutokuwa na kadi mpya za kuingiza wanachama wapya, pia jumuiya ngazi ya kata na matawi kutokuwa na miradi ya kiuchumi, pia kutokuwa na usafiri wa jumuiya kwa ajili ya ziara na kazi nyingine za ofisi. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mambo mengi yanatukabili, lakini leo tuna ombi moja ambalo linasema kuwa tunakuomba utusaidie kumaliza ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT. Hadi sasa tumefikia kima cha kufunga renta.
Hili ni baraza letu la kwanza kwa mwaka huu na ni baraza la kazi ambalo leo wanawake tumekaa tukasema ya kwamba wewe siku zote umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na jumuiya zetu zote, hasa naona unatupendelea mno jumuiya yetu hii, maana mimi ndio naiongoza na naona kadri unavyotupenda Na mara zote, ndugu mgeni rasmi, rafiki yangu Isaac Joseph, umekuwa kimbilio la jumuiya yangu. Ndugu zangu, niwapongeze kwa kazi ambazo tulifanya mwaka 2023. Niwapongeze maana natambua ya kwamba mlikuwa mkipambana hadi leo, ndio maana tumeweza kuingia mwaka 2024. Niwaombe sasa katika mwaka huu tuendelee kushikamana tena, kupendana na kuwa wamoja ili tuweze kumaliza tena mwaka huu. CCM oyee! Niwaombe mno ndugu mgeni rasmi, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Niombe tuendelee kushikamana ili wanawake tupate viti vingi zaidi, tupate wenye viti wa vitongoji, tupate wenye viti wa vijiji na hatimaye tupate madiwani wa kata. Hilo ndio tegemeo langu. CCM oyee!